Wanasiasa wa mkoa wa Nyanza wamemuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kugombea urais kwa mara ya tano, huku wakimpa idhini kushauriana na viongozi wengine wenye ari sawa kote nchini. Zaidi ya wajumbe 600 kutoka kaunti sita za ukanda huo waliafikiana kuunga mkono jamii moja na kumpiga jeki Raila. Ukukusa na ripoti hiyo kwa kina.
Pekee Yesu
Ni salama.
Katika mojawapo ya hatua muhimu za kisiasa, Raila Odinga leo aligeukia Homa Bay, mojawapo ya kaunti zinazomuunga mkono kisiasa, kutafuta baraka za wakazi, na hakika alipata uungaji mkono.
We are talking about Raila Amolo Odinga. We are talking about a product that is sellable and marketable very easily.
We ask you to develop progressive alliances and that you should make sure that you are working closely and side by side with His Excellency the President of the Republic of Kenya.
Katika kile kilichoitwa Azimio la tatu la Sikri, wajumbe vilevile waliamua kujumuisha kura zao na kumpiga jeki waziri mkuu wa zamani katika uchaguzi wa mwaka 2022.
We have resolved to unite as a community and affirm our support for the Right Honorable Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Hata hivyo, kinara wa ODM alijitenga na siasa za ugombezi urais na badala yake kuzingatia zaidi haja ya ushirikiano na miungano ya kisiasa.
We must embrace forgiveness and not vindictiveness. We must make compromises and form coalitions and alliances for the sake of the nation.
Wakati wa kongamano hilo, Raila alifafanua ajenda yake ya kiuchumi kwa mkoa wa Nyanza ambapo aliahidi kutatua kasoro za eneo hilo.
With adequate support, our people should be able to do farming on a commercial scale. So far, we have only scratched the surface with regard to production of food crops and cash crops.